Mtazamaji, sasa kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga amefunguka na kuweza kumkosoa vikali Rais William Ruto kuhusiana na pendekezo lake la kuweza kubuni jopo ambalo litakuwa linachunguza yale maafa ambayo yalitokea eneo la Shakahola. Kulingana na kinara wa Azimio la Umoja ambaye amezungumza baada ya kuzuru eneo la Kilifi, amefunguka na kuweka wazi kwamba ni kinyume cha katiba kwa Rais William Ruto kuweza kutengeneza jopo ambalo litakuwa linachunguza masuala yaliyofanyika kule maeneo ya Shakahola ambapo Pastor Katili, namzungumzia Paul Mackenzie, aliweza kuwadanganya waumini wake kuweza kufunga na hadi kufa. Kulingana na Raila Amolo Odinga, anasema kwamba sasa anaelekea mahakamani kuweza kupinga uteuzi ama lile jopo ambalo itakuwa linateuliwa na Rais William Samoei Ruto ili kuweza kuchunguza utendakazi ama kuweza kuchunguza shughuli za kule Shakahola. Kulingana na Raila Amolo Odinga, anasema kwamba ni kinyume cha katiba na Rais William Ruto hana uhuru wote wa kuweza kufanya uamuzi kama huo, kwani ni kinyume cha sheria ya taifa hili, akisema kwamba rais hafai kuweza kubuni jopo ambalo linaangazia masuala ambayo maafa ambayo imetokea kule maeneo ya Shakahola. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Unafikiria kwamba yale pendekezo ambalo Raila anasema kwamba Rais William Ruto hafai kuweza kubuni jopo ambalo litakuwa linachunguza mauaji ya kule Shakahola ni ukweli ama maoni yako ni yapi? Niwache niweze kupata maoni yako pale chini, na pia kama hujaweza kusubscribe naomba uweze kusubscribe.